Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kuna vitu tunakutana kwa zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa mwanadada Mange Kimambi baada ya kuelezea story ya yeye pamoja na Iron Lady. Watu wanasema kwamba kiukweli huyu mwanamke nimetokea kumpenda kwa sababu aliweza kukusaidia kipindi ambacho wewe ulikuwa na wakati mgumu sana, kipindi kile ambacho ulikuwa unateseka, kama ambavyo yeye amesema yeye mwenyewe Mange Kimambi kwamba mwanamke alimsaidia kipindi ambacho Baba Keno alikuwa amemwacha. Baada ya kuachana naye tu Mange Kimambi akaenda kwa mwanamke mwingine ambaye mwanamke alikuwa ni rafiki yake na Mange Kimambi, akawa anaulia kweli kweli, na mwanamke ambaye ni the Iron Lady alikuwa hamjui kwamba Mange Kimambi, yani walikuwa wafahamiani kama vile kufahamiana kabisa, lakini ndio ile ya kukutana kwenye mitandao ya kijamii vitu kama vile. Sasa Mange Kimambi amekuja kuelezea, nitakusomea haraka haraka ujumbe ambao ameandika Mange Kimambi, alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments. Wanasema kwamba yeye alikuja kuposti video hizo na akasema kwamba nyie eti dada yake anakubaliana na nyie, eti utafikiri navunjika jinsi ninavyotembea. Ila by the way, hivi mnajua mpaka wanangu wanamuita the Iron Lady, the Iron Lady dadake. Sasa Kenu anavyoitamka sasa hiyo dadake. Yeye anampenda huyu mwanamke, mimi nachompendea ni kwamba nilijuana naye kwenye kipindi kigumu mno kwenye maisha yangu, kipindi anaachana na Baba Kenzo. Kwa watu ambao mlikuwa nafikiria mimi ndo niliamua kuachana na mume wangu, ila nilitaka iwe divorce ya kimya kimya, sikutaka drama, nilitaka divorce iishe ndo nije kutangaza kuwa guys, mimi nimetalakiwa, mimi nimeachana na mzungu. Ila mzungu akaniwahi, akaja Insta akaachia mapicha picha, yuko na aliyekuwa rafiki yangu Insta, pakawaka moto kila moja, kila kona nachekwa, mzungu kaniacha. Sasa kwamba nikawa najaribu kuelezea kuwa mimi ndo nimemwacha, ila wapi, watu wananipa stress tu. Kilichoniuzi kwenye ile situation ni kwamba tu why aende kwa rafiki yangu, na yule rafiki yangu aka John Cena nilimwambia wewe, huyu mzungu hakupendi wala we si type yake, mwenzio anakutumia kunikela mimi. Alivyoniacha tu na nilivyoacha tu kumchamba John Cena na kuacha kuwapa kiki na ile drama kufa Instagram, basi ilichukua miezi 3 tu John Cena akaachwa kwenye mataa. Alizani atani replace. By the way, John Cena alikujaga kunitumia email eti sorry, nyo sorry sorry baada ya kukimbiwa. Wasema wakati nyie mnanisema na kunicheka kuwa nimeachwa, The Iron Lady alizama DM kwa mara ya kwanza kabisa na kuniuliza if I'm okay and if I need anything. Nilimwambia atanisaidia, nimwambia atanisaidia. Nilimwambia sina hela, bado nasubiri mahakama itoe amri ya child support. I say alinitumia dola za kulipa rent na kujikimu, simjui hanijui, na rent za Los Angeles mnazijua, si mchezo. Hata baada ya child support kutoka for months aliendelea kunisaidia kila nilipohitaji msaada. Kuna kipindi 2017 gari ilikuwa repossessed baada ya support kukatizwa kwa muda, alinilipia nikarudishiwa gari yangu. Hii story hakuna mtu anayejua, mimi ndo nahadisia leo, so let me tell you this. Huyu mwanamke na mheshimu kupita maelezo, ana roho ya upendo haijapata kutokea duniani. Alinisaidia when I was at my lowest, na huyu mwanamke nitakufa na kuzikana naye, ni zaidi ya ndugu. So wale mnaomwambiaga kuna siku Mange atakufanya hivi sijui vile, I say mtasubiri mpaka kiama. Huyu ni roho yangu. Mwanadada Redina akaja akasema kwamba umeniliza sana mdogo wangu, binadamu unajua kushukuru mno, natamani watu wajue ulivyo tofauti na mtandao na kupenda sana my sister. Sasa hatukumbuki ya zamani, tunasonga mbele na Mungu azidi kukubariki na kukulinda mdogo wangu. Wasi kwamba kwa dhiki, kufai kwa dhiki ndio rafiki wa ukweli. Wanasema kwamba ni mipango tu wa kuhama nyumbani aisee, ni ngumu labda wazazi. Okay. Wanasema maua yako ya kufikia mapema sana. Wanasema kwamba kweli nimefurahia kisa hiki, nimefurahia kweli kweli. Wanasema kwamba unajua mtu anayekusaidia wakati wa shida aisee, usimtupe hata siku moja. Hata mkikosana basi muhifadhie, ila kuna binadamu wanasahau tu hakuna kitu kikubwa kama mtu kukuokoa at your lowest. Ni heshima kubwa sana. Wanasema kwamba mimi ningezingatia caption ni ndefu kama ya Zamaradi, ila nimekuelewa sana. Akufanye kwa ziki ndio rafiki wa kweli. Wasema natamani kupata mtu wa hivi but nakosa, kila ninayemfanya awe mtu kama huyu ananitumia na kunikimbia. Inshallah Mungu akuzidishie upendo the Iron Lady kwa kumsaidia dada wa taifa. Samaki Mambi, wewe una nafsi nzuri, una roho nzuri, yaani unashukuru na unakumbuka. Ni ngumu sana watu kuelewa, wasiokujua lazima kuone wewe ni mtu wa ajabu, lakini wewe uko vizuri mno. Wasema wako wapi marafiki kama hawa? Mimi nakumbukaga kipindi fulani hivi nyuma nilipitia situation ngumu sana, na ni rafiki yangu ambaye wakati huo akawa ana date na bosi moja wa BOT. Imagine tulikuwaga naye kwenye shida na raha. Wakati kapanga upande wa Sinza napitia magumu na mshauri na anampata huyo, lakini ana mtu mwingine anafanya na mshauri huku na huku, yeye na huyo baba BOT akamwelewa, na mimi ni baada ya kumshauri aachane na mmoja kati ya alionao, maana wakija kufuma itakula kwake, kwa maana kibenteni alichokuwa nacho by that time kilikuwa hakimpi chochote na kina mke. Nikamshauri aside na huyu mwenye pesa wa BOT Kijitonyama biashara jamani, kaandika vitu kachanganya, lakini pia anaelezea tu mambo ya urafiki yake, lakini huku mwishoni kavuruga kweli kweli, hata uelewi alichokuwa anamaanisha ni nini. Sasa hivi marafiki wanasaidia kuliko ndugu. Huyo dada hata kwa kumwangalia tu anaonyesha ana upendo wa kweli. Wanasema kwamba ni mtu na nusu kwa kweli. Nimependa kitu ambacho amekiandika. Wanasema kwamba aisee, nimefurahia sana kwa huyu dadake, ana moyo wa kipekee sana. Hongera sana the Iron Lady. Sasa bila shaka umejifunza kitu. Kama aliweza fanya hivyo kwa stranger, make sure na wewe unafanya hivyo hivyo the same kwa mtu mwingine. Wasema sijui kwa nini nawaza kukukumbusha kikulacho kingoni mwako. Wasema hongera sana kwa kutambua upendo wa huyu mtu kwako. Hongera mno. Ni wachache sana ambao wanajuaga thamani ya mtu aliamua kujitoa kwa upendo kwa ajili yake, bali wengi wao huishia kulipa mabaya tu bila kujali mema waliotendewa. Mungu akuzidishie upendo the Iron Lady kwa kumsaidia huyu dada wa taifa. Asema kwamba da, kweli una haki ya kushukuru, maana alikutoa kwenye dhiki na alikusaidia kweli kweli. Hongera sana, hongera mno. Mambo haya ndo uyapendayo najua. Hongera sana Mange Kimambi. Wanasema kwamba nakuona kwenye ubora wako, nakuona kwenye ubora wako uko vizuri sana. Mpendeni muishi hivyo hivyo siku zote kama kweli mmeamua kupendana. Mungu awabariki, Mungu awalinde siku zote, urafiki ukadumu.